Katika heshima ya kipekee, aliyekuwa waziri mkuu marehemu Raila Odinga alikumbukwa katika ibada maalum ya maombi iliyofanyika katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Kampala nchini Uganda hii leo Jumanne. Tukio hili likiashiria umoja ambapo viongozi na wananchi kutoka Kenya na Uganda walikusanyika kumkumbuka hayati Raila Odinga.
Ibada hiyo iliongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Uganda, Kazimba Mugalu, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri Mkuu wa Uganda Robinah Nabbanja, Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na Rosemary Odinga, mwanawe marehemu Raila Odinga.
We lost Odinga, but we pray for comfort to all of us, to learn good things from him, like peacemaking, reconciliation, respect for one another, and love for one another.
Katika hotuba yake, Rosemary Odinga aliwashukuru wananchi wa Uganda kwa kumuenzi baba yake na kukumbuka mchango wake katika demokrasia na umoja barani Afrika. Raila pia akisifiwa kwa mchango na kujitolea kwake katika kuchanga pakubwa kwa demokrasia na haki nchini Kenya na Afrika kwa ujumla.
After listening to what everybody has said about Baba, I know he would be very proud that you have made this effort today to remember all the work that he has done for Africa and for Uganda and Kenya and the world indeed.
We come not only to recall his years, but to reflect on his meaning. He ran steadfastly into the unknown, fighting for democracy and social justice, not just in Kenya, but Africa in general.
Viongozi wa kisiasa wa Uganda wakiongozwa na Waziri Mkuu Robinah Nabbanja walimkumbuka Raila kama kiongozi wa Afrika aliyevuka mipaka ya kitaifa akitetea mageuzi ya kidemokrasia na amani barani Afrika.
Seeking for power for the sake of power, but to trigger unity within Kenya and on the African continent.
He was like a moving celebration. All around him there was electricity wherever he went. Those of you who were near Raila Odinga, there was some current flowing, and it was fun to be around.
Ibada hii imejiri baada ya kuzikwa kwa marehemu Raila Odinga katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Watu mbalimbali wameendelea kutoa risala za rambirambi, wengi wakimsifu kama shujaa wa demokrasia na mtetezi wa haki za wananchi.